Kiukweli limezua gumzo sana mitandaoni kutokana na mashairi ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba of course humo ndani ameandika, na kiukweli ni chupa ambalo design fulani limeonekana kupendwa sana na watu kutokana na aina ya mziki ambao mtu mzima Ali Saleh Kiba ameuimba humo ndani, na kiukweli chupa ni kali, tena ni kali kupita maelezo, na mtu mzima Alikiba kiukweli ametisha ile kinoma noma bana. Na kiukweli chupa hili of course bana limetengenezwa na producer kufanyiwa mixing pamoja na mastering, producer moja anayekwenda kwa jina la Cpad, lakini pia akishirikiana na producer Yogo on the Beat, moja ya producer mkali sana kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia kwa sasa ndo official producer wa lebo ya KingsMusic Records, au sio? Na by the way nimeona nikusogezee uchambuzi wa ngoma hii kutokana na mashairi ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba kiukweli ameyaimba humo ndani ya ngoma hii ya Mediocre, ambayo this time ninavyokuambia tayari imeshatoka, ipo katika mtandao wa YouTube kwenye official YouTube channel ya KingsMusic Records. Na paka this time ninavyokuambia mkwaju na kama masaa 4 tangu ilipoachiwa official, lakini pia tayari umeshafikisha watazamaji zaidi ya 100,000 katika mtandao wa YouTube, na ni ngoma ambayo kiukweli this time ninavyokuambia inatazamwa kwa kasi, so tutarajie makubwa katika ngoma hii ya Mediocre ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, huenda ikaja kufanya maajabu makubwa na kuweka rekodi kaza wa kaza. By the way, unafahamu kwamba Ali anapoachia project yake mpya kiukweli huwa inapenya na watu huwa wanaipokea kwa mikono miwili, na ndio kitu ambacho kinachoonekana this time kwamba ngoma imeachiwa, lakini watu wanaishambulia sana, kila mtu anatamani kwenda kuitazama akasikilize ni kitu gani ambacho mtu mzima Ali Saleh Kiba amekiimba humo ndani, au sio? Bana, tukianza na uchambuzi wa mashairi bana, katika verse ya kwanza mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania bana, anasikika akisema, au sio? You call me Kibaka, they call me King Kiba, Baba Kia, mtoto la Mama Kiba, au sio? Njami na shiba, unaishi kwa kuniiga, I am alright, au sio? Ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo, sichezi na dada zangu, nacheza na dada yako. Mixa mkongoto, we unauza siso, mi ndio bisho. Bana, hayo ni maneno ya mtu mzima Ali ameimba katika verse ya kwanza, lakini pia Ali akasema kwamba iga na kustop uone huchuliziki hata toni. Mi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo, uonekane. Bana, hiyo ni verse nyingine ambayo Ali of course ameimba humo ndani, lakini pia Ali akaendelea akisema Marekani ni shatimba, Ulaya yote ni shatamba, tena unatukana unakuja unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana, mediocre. Bana, hayo ni mashairi mengine ambayo Ali ameimba kwenye kichupa chake hicho cha Mediocre. Lakini pia Ali akaendelea akisema plu mpaka chini, pigo unataka ukingi na mafundo, mimi ndiyo baba Kingdom. Bana, hilo ni shairi lingine ambalo Ali ameliandika kwenye chupa hili la Mediocre. Lakini pia Ali akaendelea akisema tena najishow huyu komando, stage mafundo, wachafu wa roho, waongeza zilo kwa chungu, no kwa chungu, no no, my people no no, come star. But of course Ali akaendelea tena akisema I have been in the game for 18 years, I am still around, still on top, garden sugar. Bana, hayo alikuwa ni mashairi ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania of course ameyapiga kwenye chupa lake hili mpya linalokwenda kwa jina la Mediocre. Kama nilivyokuambia, moja ya chupa ambalo kiukweli limetokea kupata mapokezi makubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia watu wameipokea ngoma hii kwa mikono miwili. Lakini pia ngoja nikusomee maoni ya mashabiki wanazungumzia vipi ngoma hii ya Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba, wale ambao tayari wameshaitazama katika mtandao wa YouTube tangu ilipoachiwa masaa kadhaa yaliyopita. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Yoplize. Bana, yeye anasema kama umerudia kusikiliza wimbo huu wa Zaidi ya mara mbili. Gonga like yako hapa. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Maudida Skills. Bana, yeye anasema King is still on top. Wale wanangu tuliozunguka sana huko Europe, like hapa, tufikishe like 10,000 kwa ajili ya King. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Peter Kasimba, yeye anadai ya kwamba mafumbo mafumbo kwa stage King Kiba waue waue mediocre. Bana, hayo alikuwa ni maoni ya Peter Kasimba katika mtandao wa YouTube. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Suzana Isaya, na yeye pia anadai, anasema kwamba aliiga jina la Tembo aige na kustop. Bana, hichi ni kijembe ambacho shabiki huyu wa mtu mzima Ali Saleh Kiba amekirusha kwa mtu mzima Harmonize kutokana na mashairi ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba aliyaimba, au sio, akidai ya kwamba plu mpaka chini, pigo unataka uking na mafundo, mimi ndio baba Kingdom. Bana, hiyo ndo message ambayo shabiki huyu Suzana Isaya amelifaa kutoka katika shairi hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Kimani George, yeye anasema blow dope, song dope, still king but this was not necessary. Bana, maoni ya mashabiki ni mengi kuhusiana na goma hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba, baadhi ya watu wakidai ya kwamba Ali design fulani amemuimba mtu mzima Diamondplatnumz, na by the way wanafahamu kwamba Ali na mtu mzima Diamondplatnumz ni washikaji ambao wamekuwa kwenye beef la muda mrefu tangu miaka mingi, na still kwamba Ali bado ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kwa mujibu wa maelezo yake, lakini pia kama alivyotuambia kwamba na miaka 18 kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia wimbo huu wengine wamedai kwamba ni vijembe ambavyo Ali amerusha kwa mtu mzima Harmonize. Na by the way wanafahamu Hamo design fulani siku ya juzi aliwatangaza msanii Cheed pamoja na Killy ambao walikuwa pale Kings, akaweza kuwasaini pale Kondegang. So design fulani Ali naye pia kama design fulani amempiga vijembe mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bana, nawe pia una mtazamo gani kuhusiana na ngoma hii ya Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania? Bana, dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comments section. Bana, langu jina naitwa Christy Boy _TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.